Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengine huwa ikitokea inauma sana na inaumiza. Na inauma na inaumiza. Mimi ningekuwa polisi, mimi si polisi, lakini ningekuwa polisi, ningekuwa kabla ya kuchukua, yani kabla ya kuumiza mtu, ningekuwa tu najiuliza swali moja, hata kama niko kwa kiti, hata kama niko kazini. Kama mtu hana silaha namuuliza nini? Kama mtu hajaniingilia namuuliza nini? Kama mtu anatetea haki yake namuuliza nini? Niliona mimi wale vijana waliingia parliament na wameingia na walitoboa na wakaingia na wakaingia. Walifanikiwa. Haya. Sasa mimi nauliza. Kunao walihesabiwa makosa ati sababu wamekula chakula na walikuwa na njaa. Hata wewe ukiona chakula huwezi acha. Na waliingia na wakakula na walifurahia kukula huko parliament. Unaona? Sababu hata si wengi wangeingia huko, ama hata si wengi wataingia huko. Hata huko hata sisi wenyewe hatuwezi. Sababu mpaka wewe umechaguliwa. Na hao unaona ndio wamewachagua. Ndio walichagua wao wabunge. Lakini sasa wangeachwa tu. Hawange shida wakiumizwa. Sasa mimi nikiwa polisi ama nikiwa mkubwa naweza nikajiuliza swali moja, kabla nifanyie mtu mabaya ama nimuumize ama nimpige. Najiuliza kama ni chakula hiyo amekula. Mimi nishaikula chakula ya mtu kwa watu. Ehe. Nishaiba. Nishaiba. Nishaikula chakula kwa mtu ambaye sikuwa nimepata. Pengine ushaikula, pengine ushaiba. Kama ni hicho kiti, kama ni hivyo vitu walikuwa wamekalia wakikula. Wewe pia ushaikalia viti ambavyo si vyako. Pengine unakalia kiti ambacho si chako. Hiyo maswali ukijiuliza, hata usijibu mtu. Jibu hata usijibu mtu, jibu Mungu peke yake. Sababu gani nimesema hivyo? Hata Daudi alienda na akakula mikate ile ilikuwa imewekwa makuhani wakuu. Akakula na alikula sababu ya njaa na hakuhesabiwa dhambi. Hakuhesabiwa dhambi. Hiyo ni kuonyeshaje? Kabla uadhibu mtu, angalia kama ni kosa lile amefanya, anafaa adhibiwe kulingana na vile umemwadhibu. Sio kama vile panya anaweza akaingia kwa ghala yako, wala yako akakula mahindi, ukamuua. Si kama vile tuseme mnyama anaweza akaingia kwa shamba lako, akaanza kukula mimea kwa shamba, ukamuua. Ama vile wadudu tuseme wanaingia kwa mashamba wanaanza kukula kama boga boga, alafu unawaua. That is, hiyo si sawa. Kwa hivyo wewe jiulize, wakati wote unafanya mambo kama, jiulize kama wewe ushaikula chakula ya mtu, ama ushakalia viti vya watu, ama ushaichukua kitu cha mtu bila ruhusa na ukakaa nacho na urudishi. Sasa hiyo yote ujue utajibu Mungu. Utajibu Mungu. Mimi huwa napenda nikipeana kitu niweke mstari wa Biblia. Sababu mimi najua, mimi sio ati nasema ati najua Biblia sana. Sio ati najua, lakini kile najua naweza kuelezea. Sababu mimi naona viongozi wote hata haki na nani hata nani wanachukua Biblia juu. Mwenyezi Mungu nisaidie, nilinde katiba, nilinde wananchi. Mwenyezi Mungu nisaidie. Mwenyezi Mungu nisaidie, ni hiyo Biblia umebeba. Unaona? Na saa zingine hata hawa watoto hawangeumizwa tu, wangekuwa hai na wangekuwa vizuri. Subscribe to my channel please, please, please.